And it is now my great honor to introduce the President-elect of the United States of America, Joe Biden.
Hatua kwa hatua jinsi rais wa Marekani anavyochaguliwa. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim kwa msaada wa mitandao na inaletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na inasomwa kwako na Amini Likonde. Novemba 3 mwaka 2020 ilikuwa ni siku ya uchaguzi wa rais wa Marekani, ambapo Rais Donald Trump wa chama cha Republican anachuana vikali na hasimu wake Joe Biden kutoka chama cha Democratic, ambaye dalili zote zinaonyesha kwamba anakwenda kupindua meza na kumtoa Trump madarakani. Na mpaka sasa gumzo kila mahali ni uchaguzi huo. Huwezi kuacha kuuzungumzia uchaguzi wa Marekani wewe, kutokana na ukweli ya kwamba ndio taifa lenye nguvu kubwa zaidi duniani kiuchumi, pamoja na ile tunasema kijeshi. Na tunaposema jeshi hatumaanishi yule Konde Boy kutokea Konde Gang. Hapa tunazungumzia taifa kubwa la Marekani. Tofauti na chaguzi nyingi zinazofanyika duniani kote, ikiwemo hapa nchini Tanzania, ambapo wananchi hujitokeza kumchagua rais moja kwa moja, basi uchaguzi wa Marekani hupitia katika hatua mbili, au kwa kitaalamu inaitwa indirect election. Kabla tujaanza kufafanua kuhusu hatua zinazotumika mpaka rais kutangazwa na kuapishwa, basi ni vyema sana tukajikumbusha kidogo kuhusu historia ya uchaguzi wa Marekani. Kwa mara ya kwanza Marekani ilifanya uchaguzi wa rais chini ya katiba mpya iliyorekebishwa kuanzia Disemba 15. Hiyo ilikuwa mnamo mwaka 1788 hadi Januari 10 mwaka 1789, ambapo George Washington alichaguliwa kuwa rais wa kwanza wa Marekani, huku John Adams akiwa ndiye makamu wa kwanza wa urais. Uchaguzi huo ndio pekee uliofanyika nchini Marekani bila ya kuwepo kwa vyama vya siasa kama ile ilivyo leo, ambapo George Washington alikuwa mgombea binafsi. Licha ya kutokuwepo kwa vyama vya siasa, lakini kulikuwa na watu waliokuwa na misimamo tofauti, na baadaye ndipo vyama vya siasa vilipoanza rasmi, na hapa vikitumia mfumo wa two party system, ambapo kunakuwa na vyama viwili tu vikubwa vyenye nguvu. Tangu ulipofanyika uchaguzi huo wa kwanza na kumuingiza madarakani George Washington, ambaye anatajwa kama baba wa taifa hilo, chaguzi nyingine zimeendelea kufanyika huku kukiwa na marekebisho ya katiba ya Marekani ambayo yalifanyika mara kwa mara ili kuzidi kuuboresha uchaguzi huo. Na sasa uchaguzi uliofanyika Novemba 3, 2020 ni wa 59, ikiwa ni katika mfululizo wa chaguzi tangu uchaguzi wa kwanza ulipofanyika, huku kiongozi anayechaguliwa huongoza kwa kipindi cha miaka 4 na kiongozi aliyepo madarakani anaruhusiwa kuwania muhula wa pili wa miaka 4 mingine, ingawa hiyo sio kanuni kwamba lazima ashinde. Wapo walioongoza kwa muhula mmoja, na kama Trump akiangushwa ataingia kwenye orodha ya marais wengine 13 walioongozwa kwa muhula mmoja pekee. Ili kuwa na sifa za kugombea urais wa Marekani, ni lazima mgombea awe ni raia wa kuzaliwa Marekani na awe ameishi miaka 14 mfululizo ndani ya ardhi ya Marekani, huku kigezo cha umri kikiwa ni mgombea kuwa na miaka 35 na kuendelea. Na hii ni tarehe ya uchaguzi nchini Marekani. Uchaguzi mkuu wa Marekani hufanyika kila Jumanne ya kwanza ya mwezi Novemba, na hii ni kwa sababu mbalimbali ikiwemo hali ya hewa, msimu wa mavuno pamoja na siku za ibada. Awali, kabla teknolojia haijakuwa nchini humo, ilikuwa inafahamika kwamba Jumapili ya kuelekea uchaguzi, na huku waumini huenda makanisani, na kisha Jumatatu huianza safari ya kuelekea kwenye vituo vya kupigia kura, na Jumanne ndiyo siku ambayo wote wanakuwa tayari wamefika kwenye vituo. Basi bila kujali umbali unaotokea, cha msingi watu wapige kura. Lakini pia kwa jinsi majira ya misimu katika majimbo mbalimbali nchini humo, Novemba huwa ni mwezi wenye hali nzuri sana ya hewa, ikiwa ni katikati kabisa ya msimu wa mavuno kabla ya kuingia kwenye hali mbaya ya hewa, yani winter, ambayo inaweza kuwa ni kikwazo kwa wananchi wengi kufika kwenye vituo vya kupigia kura. Do, ama hakika kila nchi na majanga yake. Basi katika siku hii ya kwanza ambayo lazima iwe Jumanne, hapa ndipo wananchi wote hujitokeza kupiga kura, na hii kitaalamu inafahamika kama majority vote. Kisha baada ya hapo wajumbe maalum hupiga tena kura kwa mara ya pili, na hiyo inakuwa ni Desemba 14 na kumchagua rais ambaye kwa kawaida huapishwa Januari ya 20. Hey, unaweza ukajiuliza, lakini ndiyo siku ambayo rais mteule huapishwa na ndio siku ambayo huingia rasmi madarakani. Do, basi hapo kuna Mtanzania mwenzangu akisikia habari ya wajumbe roho inadunda. Hey, mambo hayo yalishakwisha jamani. Na hivi ndivyo jinsi uchaguzi wa Marekani unavyofanyika. Kama nilivyoeleza awali, uchaguzi wa Marekani upo tofauti sana na chaguzi nyingine. Chaguzi huwa za tofauti sana katika nchi mbalimbali duniani, ambapo kunakuwa na hatua mbili za kumpata rais. Na kama ambavyo nilivyokuambia, uchaguzi wa aina hii unaitwa indirect election. Katika nchi nyingine zinazofanya chaguzi za kidemokrasia, wananchi ndio wanaopiga kura kumchagua rais, na hii kitaalamu inafahamika sana kama majority vote. Lakini kwa Marekani ni tofauti kidogo. Hatua ya kwanza ni ya wananchi wote kupiga kura, kama ambavyo nilivyokuambia inaitwa majority vote. Kisha baada ya hapo, wajumbe maalum yani Electoral College, hawa ndio huhitimisha mchakato kwa kumchagua rais, na kitaalamu inafahamika kama electoral votes. Basi mtazamaji wa Global TV, naomba twende taratibu. Bila shaka umesikia kuhusu kura za majimbo 270 ambazo ndizo zinazoamua nani atakuwa rais wa Marekani. Sasa nikwambie ipo hivi. Mamilioni ya Wamarekani walijitokeza kupiga kura Novemba 3 mwaka 2020 kwa lengo la kuwachagua Rais Donald Trump aliyewania muhula wa pili, akiwa na makamu wake Mike Pence pamoja na Joe Biden aliyekuwa makamu wa rais wa 47 wa Marekani chini ya utawala wa Barack Obama, huku mgombea mwenza akiwa ni Kamala Harris. Kura hizi zilizopigwa, yani majority vote, ndizo zinazochagua wajumbe maalum yani slates, ambao huunda kitu kiitwacho Electoral College, ambao kimsingi ndio watakaopiga kura katika awamu ya pili kumchagua rais na makamu wake. Yani kitaalam tunasema electoral vote. Wajumbe wa Electoral College idadi yao ni 583, ambapo ili kujihakikishia nafasi ya kuwa rais wa Marekani, mgombea anatakiwa apate angalau kura 270 kati ya kura 538. Na endapo ikitokea kwamba hakuna aliyefikisha kura 270, jambo ambalo halijawahi kutokea kamwe katika historia ya Marekani, House of Representative, yani baraza la wawakilishi la Congress, ndiyo humchagua rais, wakati baraza la Seneti litamchagua makamu wa rais. Yani kifupi, hii ni aina fulani ya kasheshe. Najua unajiuliza idadi hii inapatikanaje? Basi tulia taratibu nikujuze. Katika mfumo wa utawala nchini Marekani kuna mabaraza mawili yenye nguvu kubwa sana. Hapa nazungumzia House of Representative au maarufu sana kama baraza la Congress, pamoja na ile inayofahamika sana kama Senate. Kwa hapa Tanzania unaweza kufananisha House of Representative na baraza la madiwani, na Seneti unaweza kuifananisha na bunge. Huu ni mfano tu ili kukurahisishia kuelewa zaidi. Basi katika House of Representative kunakuwa na wawakilishi 435 nchi nzima, ambao kimsingi hawa wanatoka kwenye kila wilaya. Ukiachana kabisa na wawakilishi hawa katika baraza la Seneti, kunakuwa na maseneta 100 nchi nzima, ikiwa na maana ya kwamba katika kila jimbo kunakuwa na maseneta wawili. Kwa hiyo ukichukua idadi ya majimbo yote ya Marekani ambayo ni 50, ukizidisha kwa 2 unapata maseneta 100 kamili. Sasa ukichukua idadi ya wajumbe wa House of Representative ni 435, ukijumlisha na maseneta 100 unapata wajumbe 535. Mabadiliko haya yalifanywa katika katiba ya nchi hiyo mnamo mwaka 1961. Yaliipa hadhi Washington DC kuchagua wajumbe watatu. Ukijumlisha na wale 535 unapata wajumbe 538. Wajumbe nyie wajumbe. Sasa nikwambie tu wajumbe hawa 538 ndio wanaounda Electoral College, au kwa lugha nyepesi hawa ndio wanaoenda kumchagua rais kwa niaba ya wananchi wote katika kura zinazoitwa Electoral Vote, ambazo kwa kawaida hufanyika Disemba 14. Na pengine unaweza kujiuliza hawa wajumbe wa Electoral College eti jamaa wanatakiwa kuwa na sifa gani au wanapatikanaje mpaka kupewa hadhi ya kuamua hatima ya nchi?
eti tu kwa kumchagua rais kwa kupitia kura zao. Basi kwanza ni vyema ukatambua kwamba waasisi wa taifa la Marekani walitilia sana msisitizo mkubwa kwenye suala la nani anapaswa kumchagua rais. Maazimio yao ni kwamba si kila mwananchi anaweza kuwa na uelewa wa kutosha kuhusu nani anayefaa kuwa rais wa nchi hiyo, na lazima wateuliwe watu wachache tu wenye uelewa na wenye akili barabara ya masuala ya siasa, wenye upeo wa kutambua nani anafaa na nani hafai. Hawa sasa ndio wanaoenda kuwakilisha wananchi wote nchi nzima. Ama hakika ndiyo maana tunasema Marekani ni taifa kubwa, taifa lenye mikiki mikiki ya aina yake, taifa linaloitikisa dunia nzima, lakini pia taifa lenye mabalaa yake. Basi bwana we, kura walizopiga wa Marekani Novemba 3 zilikuwa ni za kumchagua rais, lakini pia zilikuwa ni za kuwachagua wanaokwenda kumchagua rais. Yaani kwa lugha nyepesi, uchaguzi wa Novemba 3 ulikuwa ni wa majority vote, ambazo kimsingi sizo zinazokwenda kuamua nani awe mshindi. Na hapa kama nawaona wabongo wenzangu walivyokuwa wanashangilia juu ya Joe Biden kuelekea kushinda na kuanza kumkunjia sura bwana Donald Trump alionekana kuwa tofauti kabisa na Afrika. Na mwisho wa siku tusubirie nini kitaenda kuwa hatima yao. Basi usichokijua ni kwamba kura hizo ndizo zinazoenda kuamua chama gani kiwe na wajumbe wa Electoral College au chama gani kiwe na wachagua rais wangapi. Na hapa ndipo siri ya ushindi ilipo, kwa sababu chama kinachoenda kupata electoral votes nyingi, angalau kura 270 kati ya kura 538. Na ni chama gani kinakuwa na uhakika kwamba kimepata wanaompigia kura rais kwa wingi? Namna electoral voters au kwa kifupi electors wanavyopatikana. Mchakato huanzia ndani ya vyama, ambapo kipindi wanapoteuliwa wagombea urais kwa tiketi ya chama, yani katika hatua za mwanzo kabisa, vyama hufanya pia uchaguzi wa kuwapata wajumbe hawa. Basi kura zinazopigwa na Electoral College, ambazo pia hufahamika kama kura za majimbo, ndizo zinazokwenda kuamua nani awe rais. Katika uchaguzi wa mwaka 2016, Hillary Clinton aliangushwa na Trump kwa sababu alipata majority votes nyingi, lakini akapata kura chache za majimbo zilizopigwa na hawa Electoral College. Meza ikapinduliwa kibabe na hatimaye Trump akawa rais. Ni dhahiri kwamba bwana Joe Biden atapita kuwa rais kwa sababu ndiye anayeongoza kwa kura za majimbo mpaka sasa, ukimtupilia mbali bwana Trump. Lakini yote kwa yote, muda ndio utakaoongea. Kama Trump atashinda tena na kupindua meza kibabe kama ilivyokuwa mwaka 2016, au bwana huyu ataangukia pua na kuishia kuiongoza Marekani kwa muhula mmoja. Sisi Waswahili, watoto wa hayati Nyerere, tunasema muda utazungumza. Na hizo ndizo hatua kwa hatua jinsi rais wa Marekani anavyochaguliwa. Imeandaliwa kwako na Aziza Hashim kwa msaada wa mitandao na imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo pia akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online. Na imesomwa kwako na Amini Likonde. Kwenye Instagram napatikana kama Double Official. Kwa maoni na ushauri, hii ni Global TV.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.